Mara nyingine tena, wakazi wa Magarini Ward, mimi naitwa Mheshimiwa Douglas Kaliwi, mgombea wa kiti cha diwani ama mwakilishi wadi ya Magarini. Mimi ninasema sisi ndio Magarini Ward na Magarini Ward ndio sisi. Kabla ya chama, kabla ya mrengo fulani, lazima tujue kwamba sisi ndio Magarini Ward. Lazima sisi tujue ndio wana Magarini. Lazima tufahamu ya kwamba sote ni binadamu. Tusigawanywe na mirengo, tusigawanywe na rangi ya vyama. Acha mwaka ujao tukaweze kuchagua kiongozi mwenye kujali maslahi ya wapiga kura. Acha tukachague kiongozi mwenye maono na malengo na plan ya kutimiza malengo ama ndoto za wana Magarini. Tusipigwe na vuguvugu la chama ama kelele ama densi tukajikuta kwamba tumeruka mkojo, tumekanyaga mavi. Form iko na form si mwingine, form ni Kaliwi Junior kuwa mwakilishi wa Magarini, kijana ambaye ako na plan, ako na vision na ako na namna atakavyoboresha, kupunguza ukosefu wa ajira kwa vijana. Kaweze kulitambua, tukaweze kuchagua mtu kiongozi. Tuachane na mambo ya siasa. Siasa haijengi. Siasa ndio imeleta shida katika uchumi wa Magarini Ward yetu. In fact, statistics or research inasema Magarini Ward is the poorest ward in Kenya. Wana Magarini wenzangu, Magarini itajengwa na sisi. Sisi ndio Magarini na Magarini ndio sisi. Wacha tukashirikiane, tukaweze kuijenga Magarini yetu jinsi tunavyotaka sisi wenyewe. Sisi ndio Magarini na sisi ndio wana Magarini. Tukutane ground na DK27